Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Wengi tunafahamu kile ambacho kimeendelea baina ya Harmonize pamoja na Ibraah mpaka Harmonize ameamua kumwachia Ibraah video na kwenda kuwekea hapo mbele. Harmonize akielezea jinsi gani ilivyokuwa situation nzima mpaka kumuita chumbani Ibraah, yote ameyazungumza. Lakini ninachotaka kuweza kufahamisha kwa siku ya hii leo ni kwamba wapo watu ambao wamefanya mpaka Harmonize akaamua kumwachia Ibraah free kabisa bure. Ni kina nani hao ambao wameweza kupushi mpaka Ibraah ameachiwa na Harmonize bure? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Mange Kimambi katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameandika hivi: tuna latest updates ya kilichotokea BASATA leo kwa aliyeibuka kwa yaliyoibuka huko BASATA, kwa yaliyoibuka huko BASATA. Sidhani kama Harmonize alikuwa serious na hii biashara ya record label. Haya ni wakute kwenye app wote. Mwisho wa kunukuu. Kwamba kile ambacho kimemkuta Harmonize huko BASATA mara baada ya kuitwa, hakika mambo ni mazito kweli kweli. Amekutanishwa na maswali mazito kiasi kwamba mpaka yeye mwenyewe ameshindwa kujibu, ameamua tu kumwachia Ibraah. Lakini pia Mange Kimambi mara baada ya kuona hii video ya Harmonize kwamba amemwachia Ibraah aondoke Konde Gang, akaandika hivi: ingieni kwenye hapo kwenye subscription ili mjue sababu iliyofanya Harmonize kumwachia Ibraah asepe. Ile post ya jana niliyoongea issue ya BASATA, soma hiyo posti utaelewa kwa nini imebidi Harmonize atoe msamaha bila kupenda. Alikuwa na hali ngumu kule BASATA. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana hicho ndicho ambacho kilimkuta bwana Harmonize huko BASATA. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Sasa kabla sija finalize hii issue, hebu kwanza tumsikilize hapa Harmonize yeye mwenyewe akiweza kuzungumza anavyomwachia msanii wake Ibraah afanye kazi mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Msikilize hapa Konde Gang.
Mambo vipi? This is Konde Boy Jeshi, the CEO of Konde Gang. Niko hapa kwa address hili jambo linalohusu mdogo wangu Chinga. Kwanza kabisa nikiri kwamba mdogo wangu alinitumia message na kuniomba kwamba anataka kutoka kwenye lebo akawa independent artist. Nami nilimjibu straight kwamba mdogo wangu, I wish you all the best. I got you back all the time as usual. Kaa chini na viongozi wa Konde Gang, video contacts, mfano lize, muone mnafanyaje. Yeah, contract inasema endapo atataka ku terminate na ku own master, kununua, ku own master. Nikisema master namaanisha catalog, the whole entire catalog, nyimbo zote hata zile ambazo amezifanya na mimi, ili ziwe za kwake lifetime, ziwe zinaingiza pesa kwake lifetime, inatakiwa alipie kuzinunua hicho kiasi cha pesa kilichotajwa kwenye mkataba ambao mdogo wangu alisign 4 years ago na kampuni ya Konde Music. Hayo ndio ilikuwa ni mazungumzo na yeah. Lakini sijui nini kimetokea kwake baadaye, akaja kusema on his social media kwamba nimemdai kiasi cha bilioni 1. Nikiri kwamba sijamdai kiasi cha bilioni 1 na nisingependa pesa yangu tena ije kunichafua mwenyewe. So I did my best. I wish him all the best. Nampenda sana, msupporteni sana. He's an independent artist from now on. Nikiwa naongea promoters, mkiwa na show mwiteni, fanye pate riski, aisaidie familia yake. Even though lengo tupate riski wote kama ilivyo mwanzo, as you know, ni biashara na tulikuwa tukijitahidi kwa uwezo wetu kuwekeza, ili kukuza career ya msanii ambayo itakuwa ni lifetime na kuchange maisha yake. So far tumshukuru Mungu kwa support yetu, tumeweza kufanikisha kuwaletea superstars kadhaa ikiwemo Chinga, kina Angela, Killy Chidi walikuwa kina Country Boy, na wao wote walivyoondoka hakuja kuwa na matatizo yote, na wote wana own master zao na yeah, for good and for peace. Hamna mtu yote mwenye malalamiko ya kudaiwa. So that's how we live, live by lifting each other. Lakini pia speaking of BASATA, nilipata mwito Na niliomba management yangu niwakilishe, nataka kujua issue ni nini, kwa sababu sikutegemea, na kwa sababu mazungumzo aliyozungumza naye na Bwana Chinga sikutegemea kama angeweza kufika BASATA, Baraza letu la Sanaa la Usuluhishi. So niliomba management yangu niwakilishe, izungumze na viongozi wa BASATA kuona wanapataje mwafaka, lakini wakaniambia walioniambia, so far nisingeweza kuyashare sasa hivi. Na mimi sikuona haja ya kusuluhisha na mdogo wangu au msanii ambaye nimemtengeneza mimi mwenyewe. Na sikuona hiyo haja ya kutengeneza kadhia, sikuona hiyo haja ya kutengeneza sintofahamu na mitaharuki. So as I said, my decision kuhusu aende akafanya muziki wake na make sure mnamsupport pia. La mwisho kama sikosei, speaking na kauli yake ya kusema kwamba nilikuwa nimemuita chumbani, nilikuwa sijui nimemwambia mtoe mama yake mzazi. It's sad, na sio kwamba sijui how it's tarnish image, na sio kwamba sijui kuna baadhi ya watu wanaweza wakaamini kwa ni kweli, lakini sina namna. Mtoto akinyea mkono huwezi kuukata, utafanyaje? First nimemwachia Mungu, second nimemsamehe, na ya mwisho namwombea. Mimi sihitaji msamaha wote kutoka kwake. Akiona kuna tija sawa, akiona kama kuna haja ya kuomba msamaha watu waliosikia maneno hayo ni sawa, lakini pia anayestahili kuomba msamaha zaidi ni Mwenyezi Mungu. Kwa ikimpendeza basi kwa wakati wake inshallah aseme aongee na Mungu wake kwa moyo wake wa dhati kabisa. Naamini itamuongezea baraka zaidi na atafika mbali zaidi. Kwa upande wangu mimi sina shida kabisa, na yeye is my brother na si ataendelea kuwa my brother. Konde Gang nyumbani kwake, because Konde Gang made him. Yeah, kwa hiyo wish him all the best. So kwa kusema hayo, niwashukuru sana kwa kuendelea kuisupport Konde Gang. Shukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono siku zote. Kuna superstars kibao wanakuja. And yeah, thank you so much for your time watching this. And Konde Gangs for everybody. This is Konde Boy. All love.
Naam, huyo ndio CEO wa Konde Gang, Harmonize ameweza kufunguka kila kitu jinsi mambo yalivyokuwa kuhusiana na Ibraah, issue ya kutaka kuondoka, lakini pia issue ya masuala ya chumbani na vitu kama hivyo. Hapa Harmonize yeye ameweza kufunguka kwa uzuri kabisa, amefafanua. Mind you, Mange Kimambi aliweza kusema ya kwamba issue ya Harmonize kumwachia Ibraah free bure bwerere ni kwa sababu huko BASATA alibananishwa kweli kweli na maswali mazito kiasi kwamba akawa hana pa kuchomokea. Ndio maana akaamua tu cha kufia nini, wacha dogo aondoke, maisha mengine yaendelee, kwa sababu bado ana ndoto kubwa ya kuendelea kuibua vipaji. Kwa hiyo Ibraah akiondoka bado mambo mengine yataendelea, lakini issue ya record label yake bado yuko pale pale na pengine ataendelea kuwasaini wasanii wengine. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa kule BASATA, walimpiga maswali mazito kweli kweli. Mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimemkuta Harmonize na maswala yake dhidi ya msanii wake Ibraah? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine, bye bye.